MTV1 Online ambayo ya kutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili. Leo ikiwa ni tarehe 13 Jumanne 2025, anayekutangazia leo ni Abel Tsongo nikiwa katika mji wa Butembo mashariki mwa DRC. Fahamu kwamba tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali hasa www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X RMTV DRC na LinkedIn MTV News DRC. Taarifa kuu ni hali tulivu yarudi katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini.
Hivi hali iko nzuri, kwani tulilamuka vizuri usiku. Ngambo tulipo hatukusikia hata masasi.
Na jeshi la Kongo FARDC la pambana na wazalendo wilayani Mambasa mkoani Ituri.
Vikosi vya serikali vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vyashambulia kambi la vijana Majimaji FAR Wazalendo.
Ni hayo kwa siku ya leo, ila usiondoke, kwani kuna mengi zaidi mbali na yale uliyosikia. Taarifa toka mji wa Bukavu, Kivu Kusini zasema hali imerudi tulivu kwa sasa baada ya kushuhudia wapiganaji wazalendo hapo jana katika mji huo, wengi walioonekana wakiwa na silaha za moto. Rock yuko katika mji wa Bukavu.
Leo hii hali iko nzuri, hali iko nzuri. Jana ndio hali ilikuwa mbaya, wandugu wazalendo waliingia mgini masaa moja hivi asubuhi, walionekana wakafika kwenye paroisse na mafasi zingine wakaingiaingia mgini. Ilipofika mausiku ma 19h 20h njo masasi ilisikilikana kabisa ngambo ya Nyamugo na ngambo ya essence.
Na hivi wakati tunazungumza hali ikoje? Ukiangalia biashara, shule, nini?
Hivi hali iko nzuri, hali iko nzuri, kwani tulilamuka vizuri usiku. Ngambo tulipo hatukusikia hata masasi, hatukusikia masasi paske tuliogopa, tukasema hivi iko wanapiga masasi ngambo kule kwa essence na ngambo ya huku ku Nyamugo, watapiga masasi huko Nguba nako kwenye tuko me haikukuwa kabisa. Me ile ile usiku ilionekana wasoda wengi sana wenye walikuwa déployés ngambo za huku kote hivi, wasoda wa M23 walikuwa wengi sana.
Sasa wana vijiji ukiangalia, je, kuna chakula inatoka kwenye vijiji kuja mjini ama na bato zinafanya kazi?
Bon, mabato zinafanya kazi, lakini kwenye vijiji njo hakuna chakula kinachotoka kule, paske huko kwenye vijiji njo kwenye wale wazalendo wanatokea na njo kwenye wandugu yetu wa M23 wanawafuataka kwenda kuwakimbiza. Sasa wandugu yetu wenye vijiji hawana tena ile courage ya kwenda lima. Anaweza enda lima mshamba, banamuia mule mule mshamba, na bamingi washa bawia mshamba bien sûr, na njo maana hakuna hata kitu kutoka kwenye vijiji.
Wananchi wanataka nini? Wanasemaje wakazi?
Wananchi wanachoka na hii mambo, wananchi wanachoka sana na mambo na wanaomba hiyo ma négociation ya Doha huko iishe, comme ça tupate solution, watu waanze ishi vizuri na wengine waanze kwenda kwa mashamba zao, paske wanateseka sana wananchi.
Tukitoka Kivu Kusini tunarudi wilayani Mambasa mkoani Ituri ambako milio ya silaha nzito nzito na rashasha umesikika usiku wa leo eneo ya Ngoya katika jeshi ya serikali na kundi lisilojulikana linalozaniwa kuwa wazalendo. Erasto Sivihwa na taarifa zaidi.
Vikosi vya serikali vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vyashambulia kambi la vijana Majimaji FAR Wazalendo lililokuwa limepiga kambi katika eneo za Ngoyo, ikiwa ni eneo za mashamba zinazopatikana kusini magharibi mwa mtaa wa Mangina wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Kulingana na duru tulizo nazo, ilipokuwa kukipambazuka, milio ya risasi kubwa kubwa na ndogo ndogo zilianza kusikika katika maeneo. Wananchi waliokuwa wakipatikana eneo za pembezoni mwa eneo hizi walianza kusikia milio ya risasi na kushtukizwa ghafla. Habari tulizo nazo toka kwa mwananchi mmoja ambaye anapatikana mafichoni sasa, asema kama vikosi vya serikali vimenufaika kwa kuwaondoa vijana hao wazalendo kunako mlima huo walikokuwa wamepiga kambi. Jeshi la serikali linaendeleza na Msako katika eneo za pembezoni katika vijiji vya Kalibo, Mununze na maeneo nyingine, asema mwananchi huyo aliyezungumza nasi muda mchache uliopita kwa sharti la kutotajwa jina. Erasto Sivi wa Marcel, MTV News.
Wilayani Mambasa ambako watu wenye silaha kwa sasa wameanza wizi wa kushambulia wakazi na kuiba pesa. Rams Mali kidogo hapa anasema.
Ni musiku wa kuamkia leo siku ya tatu tarehe 13 mwezi wa mnane mwaka huu, tunao wabandia wenye kubeba silaha na wenye kuvaa vazi la kijeshi waliweza kuingilia kijana Jospe ambaye anakuwa mnunuaji wa kakao pale Kabungwe. Kabungwe inapatikana ndani ya teritwari ya Mambasa, msheferia Babila Babombi, ndani ya groupement Babila Teture, na wakaweza kubeba pesa kiasi ya $1000 na wakabeba vile vile kakao ambaye alikuwa amenunua valeur ya 45 kg, na wakaweza kupika masasi mingi purke waweze kutoroka, waweze kukimbia. Na mwa hiyo mlio wa masasi waliweza kulumiza mama mmoja ambaye aliweza kutande kualerte akiweza kupika bido purke wa autorite waweze kusikia. Ni kitu ambacho kinaendelea kutushangaza kuona hiyo hali imetaka kuwa kama kawaida ndani ya sheferia Babila Babombi, na ndio maana tunaita viongozi waweze kuji impliquer ndani ya hii situation na waweze kumene maangete, waweze kuarete wa hotel ambao wanaendelea kukometre magafi sawa na hii, na hata siku moja hawa watu waweze kuwa arete na wakuwe defere kunako justice na population ipate usalama.
Na tukitoka wilayani Mambasa ni huko wilayani Beni, wakulima wakiomba usalama wao kuimarishwa kama anavyotuarifu mwenzetu Hasani Chawere kutoka katika mji wa Beni.
Wakulima wengi ambao bado wanaendelea kukimbia shamba zao walalamikia viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwalinda. Tumekutana naye Kambale Manzi akiwa mkulima wa Biakato katika mkoa wa Ituri.
Tunaomba juu tena tuweze kupata yote ambayo tulikuwa tunapata shambani, juu ile inatusaidia. Sijui kama mtu mwenye anakulaka chakula yenye kutoka shamba kama ni nani, hata president de la republique, atikwe député, atikwe sijue homme d'affaires gani, wote anadependre kwanza na mkulima. Ile kani ya kwanza ambayo watu wanapaswa angalia kama batafaa nani etude ya ile kana namna gani ya kumaliza security kwanza ndani ya shamba, kwani mimi nakutanisha yote nyiko liye kosa vya kukula iko tu security, hakuna kitu kingine ambacho tunapaswa sema.
Mwindo Kikwara, mkulima wa Ndalia, aomba viongozi wa serikali kuzungumuza na zamiri yao.
Kama mtu ukiti ya inchi namna gani ajue anadependre na mkulima. Ukaangalia habaya waka mtu mwenye nikala mubiro, hapana, ni shie tu bakulima. Donc panayua maana ya mkulima njo che panakuwaka shie venye tuko bakulima. Me hawezi kama baliua mtu na nikala mubiro yake amuno adefu alitoka kule mpora alikia uwa mtu mubiro yake. C'est impossible.
Haya yajiri wakati tumezungumuza naye Ashili Kapanga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda la maziwa makuu akiwa katika mji wa Kinshasa, na tumemuuliza kwa nini mauaji kuendelea kila mara mashariki mwa Kongo.
Inaonekana kunakuwa adui wa nje na adui wa ndani, inakuwa shida kubwa sana. Adui wa ndani wale Wakongomani wenye wanaendelea kutesa raia, kupora mali ya raia na kujiunga na madui ili waende waweze kutesa Kongomani. Hiyo ndio adui wa ndani. Adui wa nje, makampuni kubwa kubwa yenye inaendelea kupana silaha na pesa ili waweze kutesa Wakongomani. Kwa hivyo tunasema tunaomba viongozi wote waweze kukuwa na nia ya kusaidia Kongo, washimame wasaidie serikali ya Kongo ili tupiganishe. Isiko tu kusaidia ya milomo, hapana. Yafahamu hii usaidizi inakuwa ya kweli na tunaona kama kweli kweli wanatusaidia na vita inaisha.
Shughuli zetu ili kukutana na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazikufaulu tangu mchana wa siku ya leo. Kumbuka kwamba wanaoendelea kuuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wengi kati yao ni wakulima wanaopatikana katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Ituri na maeneo mengine. Jeremy Hassan Kiawere, MTV News.
Tukitoka huko tunakwenda Goma ambako vijana wa shule na wanafunzi waanza michezo muhimu. Dr. Bin Tambwe na taarifa zaidi kutoka Goma.
Wanafunzi hasa vijana na watoto wa shule waanzisha michuano kati yao kwa kufanya likizo.
Mbo niko hapa juu ya kucheza balo.
Sasa unaonaje hii mchezo?
Mbo hii mchezo iko bien, c'est vrai, iko bien organisé, hakuna problème.
Utacheza?
Ndio ndacheza.
Uko siri na wewe?
Ndio. J'ai la confiance à soi.
Hii katika usimamizi wa viongozi wa AFC M23 ambao ndio waongozi wa mji wa Goma.
Wakiwa wamevaa uniform za michezo na viatu maalum, vijana kutoka kata mbalimbali haswa wanafunzi wameanza leo hii michezo ya pamoja.
Lazima sana sababu inaacha watoto wanakuwa busy mkazi, hawataenda muvitu moya yenye haina maana. Tunawashukuru sana wazazi.
Michezo ambayo inasaidia watoto kujipa nafasi ya kushiriki na wengine.
Kwa ajili nimekuja kufanya compétition.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka kwenye Académie Extra Sport. Najisikia vizuri sana kukutana na wenzangu hapa.
Jina lako?
Naitwa Kito.
Nani?
Kito.
Kito nani?
Kito Shweka.
Okay. Na wewe ndugu, habari yako?
Mzuri.
Wewe unaweza toka. Jina lako nani?
Jina langu Tuse Kanza, nimekuja kucheza mpira. Itanisaidia kupata avenir yangu ya kesho.
Wakiwa na kocha wao, vijana hao watashiriki kinyang'anyiro kikubwa baada ya mafunzo maalum ya uchezaji. Watoto wanakuwa katika mazoezi hapo wakitarajia kujitayarisha ili waweze kuingia ndani mechi sasa ambao watakayocheza watoto wao kwa wao, wanakuwa timu mbalimbali ambazo watatarajia ndani yao kuona nani atatoka wa kwanza na ataweza kupewa kado, na nyuma ya kado watatafuta kuona nani aliibuka kuwa wa kwanza katika mitihani hiyo ambayo wako wakiacheza katika nusu fainali ya alikizo ambayo imeandaliwa na AFC M23 kwa mfumo wake wa Culture AR.
Kwanza ni passion kwangu kuencadrer batoto. Na mie sa wakati nilikuwa mtoto sport ilinisaidia kubia mingi kujijenga sa mwanaume kupata ma valeur, na leo tuseme kuéduquer jeunesse ni kitu ambao mimi napenda sana. Bon, tuna bagabulaka catégorie, kila mtu catégorie yake. Ni kazi yenye tulijifunza, tulisoma na leo tunafaa karibu miaka 5, 10 pardon, ndio niko nafanya ile kazi kabisa kwa encadrement ya jeunesse, na vile vyote hatuwezi tushinda kitu, tutaviweza, hakuna shida. Ndio.
Kuna ni mchezo gani? Ni kabumbu ama na box ama?
Kabumbu, football, kuko basketball, box na tennis. Njo tuko nafanya encadrement hii hapa ku Stade de l'Unité, tuko nafanya encadrement ya football na box, na ku cercle sportif tuko nafanya basketball na tennis. Jina yangu Kasuku Ugo.
Mchezo ambayo imeanzishwa rasmi naye Gafishe Semikore, mshauri wa gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23, ambaye amezungumza na wanahabari.
Tuko hapa juu ya encadrement ya watoto, kuwasaidia watoto iko mu vacances, inafaa tuna encadrer. Tunakuya kufanya lancement ya colonie de vacances, ndio sababu tuko hapa.
Kwa nini chama cha M23 kilifikiria kwamba lazima kukusanya watoto ama kubaki nao wakati wa likizo? Tatizo ni nini?
Hamuna tatizo, hamuna tatizo, ni kawaida. Chama M23 iko ndani wazazi, na wazazi wanajua maana ya kuencadrer watoto. Watoto wanapaswa kuwa na encadrement, na mnajua hapa mbele kulikuwa psychose ya vita, lakini kwa leo amani iko, inafaa tunasaidia watoto waongeze wakuwe mudu ya maisha, wafurahi, mnavyoona kama wanafurahi, na tunaprofite kusema baba mama wazazi yao wamefanya vizuri, ili wanaacha watoto wanakuwa wanafurahi. Kuwaachilia wakuwe ni juu banajua kweli kweli kama kuna amani, watoto hawatakuwa na tatizo yoyote. Ndio sababu iko hapa.
Ndio mheshimiwa, umesema wale watapata zawadi. Ni zawadi gani? Pengine tungependa watu wajue wanaona TV waone kama
Zawadi ambayo tutawapatia itawasaidia kwa malipo ya masomo mwaka yote mzima, mwaka kesho.
Meya wa mji wa Goma Katembo Ndalieni Julien akiwaomba wazazi kuwa watulivu, kwani watoto na vijana hawa watapata fursa nzuri na kucheza na wenzio kwa muda wa kutosha.
Ni kusema tunapatikana hapa ku commune de Karisimbi, quartier Mabanga Sud, précisément kwenye kuko Stade de l'Unité, na leo tuko tariki 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Ni kusema tulifanya initiative, tulifanya mesure ya colonie de vacances. C'est-à-dire quoi? Comme amani inarudia sasa, tuko na sécurité mu ville ya Goma na batoto wanaingia mu vacances, inomba tunaoccuper batoto, inomba tunaaccompagner batoto sur le plan Moral, civique et aussi sportif. Kusema tuoccupe watoto paske mtoto unapaswa kumshindikiza, unajirassurer kama physiquement iko fort na mentalement iko fort. Ndio maana tunakamata initiative ni kuoccuper watoto. Mnaona colonie de vacances, watoto wanashinda humu, tunaoccuper biko na watu wa kuwafundisha pour préparer le Congo de demain, pour préparer l'avenir de demain, kusudi tutayarishe Goma ya kesho ifalie hawa watoto na ifalie nchi yetu. Bwana journalist, Watoto ni wa hapa Goma, na tutaona kama mwenye aliorganiser a projeter tuongeze kama tutaongeza wa Nyiragongo, lakini kwanza tunatumika na wa ville de Goma peke yake.
Wanatoka wapi?
Huku kukiwa michezo mbalimbali katika viwanja vya kandanda mjini Goma wakati huu wa likizo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali.
Ni hayo kwa siku ya leo. Niite Abel Tsongo, karibu tena na asante sana.